Viongozi wa Chama cha Mapinduzi wametakiwa kuachana na tabia ya kuwabeba wagombea wasiokubalika na wananchi ili kuepusha kupoteza majimbo na kata katika uchaguzi ujao wa udiwani, ubunge, pia ni na kuwapata viongozi wenye maadili mema na sifa za kuongoza sio bora. Kiongozi Ramadhani Madabida, mwenyekiti wa CCM mkoa wa Dar es Salaam, katika mkutano wa hadhara uliofanyika katika viwanja vya kata ya Kimara wilaya ya Kinondoni jijini Dar es Salaam, ambapo wamegawa kadi 1650 kwa wanachama wapya waliojiunga na CCM. Taarifa ya Gloria Matola inasomwa studio na Ramla Musa.
Akizungumza katika mkutano wa hadhara, mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi CCM mkoa wa Dar es Salaam Ramadhani Madabida amesema viongozi wakienda kinyume na matakwa ya wananchi, viongozi wa kamati kuu wanapaswa kulaumiwa.
Ukichunguza sana, ukichimba sana, utakuta kwamba wenye kubeba mzigo wa lawama ni sisi viongozi wakubwa kwenye meza kuu. Wanakurudishieni nyinyi wenzao badala ya kukurudishieni wenzenu. Ninataka kukuhakikishia mtarudishiwa wagombea ambao nyinyi mnawaamini kwamba ndio watakaoweza kushinda uchaguzi.
Kalisti Limo, mjumbe wa Halmashauri Kuu ya Taifa NEC, amewataka wanachama wa Chama cha Mapinduzi kusimamia maadili ya chama, pia kujenga siasa zenye maadili ndani ya chama na kutotumia lugha chafu kwa kuwachafua wagombea wenza katika nafasi mbalimbali.
Rudi kwa wanachama kuwaomba wakuunge mkono kwa kujenga siasa zenye maadili na mshiko ndani ya chama, si kuchafua mgombea mwenzio. Mkiweza kuzingatia busara hiyo, hakika chama chetu tutashinda kwa kishindo. Nawaombeni muwe kitu kimoja, na naamini hata sehemu nyingine wote wana Chama cha Mapinduzi, tupendane, tutakiokoa chama chetu.
Katika hatua nyingine, wananchi wametakiwa kujiandikisha katika daftari la kudumu la wapiga kura, ambapo zoezi hilo litafanyika Julai 16 mwaka huu kwa mkoa wa Dar es Salaam.